Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ni yale ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 17 Machi mwaka 2024. Politics of betrayal zimeanza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Siasa za usaliti zimeanza ndani ya serikali ya William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Viongozi kutoka Mlima Kenya wameanza kulia kwamba serikali ya Bwana Ruto imeanza kutumia pesa ambazo zilikuwa zimetengewa maendeleo upande wa Mlima Kenya na kuamua kuzitumia kuendelea kujipigia kampeni hapa nchini. Politics of betrayal. As we speak, Mount Kenya UDA leaders including Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa wengi kule bungeni, Ndindi Nyoro mwenye anasimamia bajeti kule bungeni, Gathoni Wamuchomba mbunge wa Githunguru wameweza kuandika barua kuelekea kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto kupitia kwa waziri wa hazina, tunasema hazina ama waziri wa fedha Bwana Njuguna Ndung'u, wakitaka pesa ambazo ziliweza kutolewa kwa maendeleo ya Mlima Kenya yakachukuliwa kuelekea kwa maeneo mengine ziweze kurudishwa, na wameweza kutishia kutumia umaarufu wao kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza na kuweza kuhakikisha kwamba pesa hizo zitaweza kurejeshwa mahala ambapo zilikuwa zinafaa. Viongozi hawa kutoka upande wa Mlima Kenya wanahisi kwamba wameweza kusalitiwa, kwani Rais William Ruto kipindi cha kampeni aliweza kuwapea ahadi kwamba ataweza kumaliza miradi yote ambayo haikuweza kukamilika kutoka kwa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, mahala ambapo walikuwa wamefanya nini, wanashirikiana na Rais William Samoei Arap Ruto. Viongozi hawa kutoka upande wa Mlima Kenya, jinsi ambavyo nimeweza kukueleza, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Gathoni Wamuchomba pamoja na wengine wameweza kutishia wataondoka kwenye serikali ya Kenya Kwanza endapo pesa hizo hazitaweza kurejeshwa kuelekea kwa mradi wa maji ambao ulikuwa unaundwa Mlima Kenya. Yaani ni short, pesa ambazo zilikuwa zimetengewa kuweza kuundwa maybe bwawa dams upande wa Mlima Kenya 1.3 billion zimekuwa redirected to Ukambani, na kwa hivyo wameweza kutishia kwamba wataweza kuhama kutoka kwa hii serikali endapo hawataweza kupewa pesa zao. Na hichi ndicho kile ambacho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutumia mpaka lugha ya nyumbani, akawasihi kwamba mkitaka ile miradi ambayo nilikuwa nimeweza kuianzisha iweze kuendelezwa mbele, mchague Raila Amolo Odinga, huyo mzee atakuja kuyafanya maendeleo. Awakaweza kupuuza, matunda ndiyo haya. Waziri wa Water and Sanitation Cabinet Secretary ambaye ni Bwana Zakaria Njeru aliweza kuonyesha kutoridhika kwake, huku akieleza kwamba wizara yake haikukuwa consulted na serikali kuu kabla ya kuweza ku relocate zile pesa ambazo zilikuwa zimetengewa upande wa Mlima Kenya kuelekea upande wa Ukambani. Na kwa hivyo waziri huyu wa maji Bwana Zakaria Njeru akaweza kusema kwamba anataka zile pesa ambazo wana Mlima Kenya walikuwa wametengewa ziweze kurejeshwa ili wananchi wa Mlima Kenya waweze kunywa maji safi na maji mengine waweze kutumia kunyunyizia mimea yao. Haya maneno mpenzi mtazamaji, si maneno yangu napika. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la Daily Nation likaweza kuripoti hivi: Mount Kenya leaders anger as 1.3 billion for a key water project reallocated, kuniradhi, reallocated. Ukiweza kusoma hapo ndani vizuri kwa hii habari, kwa sababu nimekwisha kuisoma, utagundua kwamba Kimani Ichung'wah, Zakaria Njeru, Gathoni Wamuchomba, Ndindi Nyoro wameweza kupea serikali pressure iweze kurudisha zile pesa ambazo zilikuwa zimetengewa upande wa Mlima Kenya ambazo zimekuwa reallocated kuelekea eneo lingine ili kuweza kujivunia na kuweza kujipatia sympathy ya votes ambazo wananchi watakuja kupiga mnamo mwaka 2027. Kimeanza kuwaramba mapema. Kabla hatujaweza kusonga mbele, wapenzi watazamaji, niruhusu niweze kuwakaribisha hapa kwenye kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Kile ambacho nawaomba tafadhali, piga subscription, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Vile vile tunaendelea na mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica ni single mother. Mama Monica ni mgonjwa. Mama Monica yuko na watoto 4. Yeye ndio baba, yeye ndio mama kwa nyumba lake, na anaishi kwa nyumba yake kuniradhi, na anaishi kwa cube. Sikiliza hii story kidogo tafadhali.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica na umeweza kuguzwa na historia yake. Kwa kiduchu ni single mother. Yeye ndio baba, yeye ndio mama kwa nyumba yake. Yuko na watoto 4. Wengine wanasoma kwenye shule ya upili ambapo wanafunzwa na scholarship ama ukipenda basari. Na nielewa mtazamaji wangu, kupata chakula ni ngumu kwa sababu yeye ni mgonjwa. Akaweza kutuomba kwamba wanafamilia wa Kenyan Media, ingekuwa ni vizuri muweze kunijengea nyumba, nami nikakuja kwenu kuomba 50, 100, 200, 300, 1000 tuweze kumjengea nyumba hiyo. John Nyang'wara, Melab Obae pamoja na Omosongo from Raleigh, North Carolina, USA wameweza kutuma mchango wao. Tafadhali, tuko 67,450. Si Mwenyezi Mungu aweze kuwaguza tulale 70,000 hii leo. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuwaguza. Anyway, karibu tuweze kuendelea mbele na siasa. Viongozi hawa wameweza kutishia William Ruto kwamba Wataenda kuondoka kutoka mrengo wa Kenya Kwanza endapo zile pesa ambazo zimeweza kukuwa reallocated from Mount Kenya to UKAMBANI hazitaweza kurejeshwa. Na nimekueleza huyu ni Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Gathoni Wamuchomba, Zakaria Njeru pamoja na wengine, wakisema kwamba wataenda kutumia umaarufu wao kuweza kuhakikisha kwamba zile pesa zimeweza kurejeshwa. Zakaria Njeru, the Minister of Water and Sanitation, he's confirming that the decision was made without consulting him. His ministry was not consulted. Kwa hivyo wanataka mali ya Mlima Kenya yaweze kuachwa Mlima Kenya. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Ni kitu gani ambacho tumeweza kujifunza hapa? There is what we call politics of betrayal. Siasa za usaliti. Pesa ambazo zilikuwa zimetengewa Mlima Kenya zimeweza kuonekana sasa kwamba Mlima Kenya wao hawahitaji zile pesa. Mlima Kenya hawana haja na maji. Zile pesa zimeweza kutolewa kwenye hazina ya Mlima Kenya, zimesukumwa UKAMBANI. Ili hali kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kupromise Wakenya kwamba ataendeleza ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya nini, alikuwa ameachia njiani, aweza kuhakikisha kwamba ameweza kuimaliza. Tumeweza kuelewana? Sasa hii ndio ile miradi ambayo ameweza kumaliza, hii ndio ile miradi ambayo aliweza kupromise kwamba atamaliza, kipindi ambapo anaachia miradi mingine njiani akielekea maeneo mengine. Unajua, this is betrayal. Ameweza kubetray Mlima Kenya ambayo iliweza kumpigia kura kwa wingi. Ni ishara kwamba iwapo Mlima Kenya itaenda kujiunga vizuri kama 2027 watamfukuza nyumbani, kwa sababu tayari ameweza kuredirect pesa ambazo zilikuwa zinapaswa kuunda mradi mkubwa wa maji upande wa Mlima Kenya kuelekea upande wa nini? Upande wa UKAMBANI. Politics of betrayal. Kitu kingine ambacho tumeweza kujifunza hapa ni fake Ruto's promises. Kipindi ambapo Ruto aliweza kuahidi kwamba ataweza kumaliza hii miradi, those were the promises, ama ataweza kumaliza ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuachia njiani, those were the promises. 2 years later, William Ruto has decided to reallocate the project's money, 1.3 billion, to UKAMBANI. Fake promises plus politics of betrayal. What is your take? Sitaki tukule mambo mengi. Ikiwa umeweza kuguzwa mtazamaji wangu, generate kitu kidogo kuja kwa hii nambari ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba. Vile vile ningeomba niweze kupata wazo lako, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko nchini Kenya, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, kama vile akina Omosongo ambao wako upande wa North Carolina, vile vile mnaweza mkatujuza. Bye bye, tupatane kwa kanda ijayo.